Na tunarudi. Kwa hiyo uzalishaji umeongezeka, kwa hiyo daraja lile linaenda kutuletea na kutuongezea uchumi. Lakini pia kuna meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Meli ile ina ukubwa wa mita 96, ni sawa na uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira si mnaujua? Wangapi wanajua urefu wa uwanja wa mpira? Sasa meli ile ina urefu sawa na uwanja wa mpira na kwenda juu ni sawa na ghorofa 4. Meli ile ina urefu, meli ile itakapoanza kazi na tayari iko kwenye 99% na muda wowote itakamilika, itaanza kazi. Itakapoanza kazi itaanza kufanya tripu za Uganda, itapita Bukoba. Kwa hiyo ndugu zangu wana Ukerewe, mjiandae kufanya biashara Uganda, kwa sababu mtakuwa na meli itatoka Mwanza na itaenda moja kwa moja mpaka Uganda na kurudi. Lakini ndugu zangu, kulikuwa na ujenzi wa vivuko vitano. Nyie wote mnatambua mkoa wetu wa Mwanza 53% ni umezungukwa na maji. Dr. Samia kwa upendo wake alileta fedha bilioni 28 kwa ajili ya ujenzi wa vivuko. Naomba niwaambie, kulikuwa na kivuko cha Kisorya Rugezi chenye bilioni 6.175, lakini pia kulikuwa na kivuko cha Bwiro Bukondo chenye thamani ya bilioni 4.76. Nina habari njema, naomba niwaambie au nisiwaambie? Mko tayari kupokea hii habari? Hivi vivuko vya Kisorya Rugezi na Bwiro Bukondo nimepata mwaliko jana. Kesho tarehe 16 vitakuwa vinaingizwa majini tayari ya kuja kuanza kufanya kazi kwenye TMZ. Dr. Samia oye! Vimeshakamilika na kesho mimi nimealikwa, nitakuwa mgeni kama nilivyo hapa nikishuhudia hivyo vivuko vikiingizwa kwenye maji. Lakini si hivyo tu, hapa Ukerewe mlikuwa na meli yenu pendwa MV Butiama. Niwaambie nisiwaambie? Meli ile hivi ninavyoongea mimi hapa hivi sasa ndo inashushwa kwenye maji ili ianze kwenye kufanya kazi. Ukerewe oye! Naomba niwaambie, na tarehe 19 serikali ya hapa Ukerewe wameshaambiwa, sijui kama watawaalika au niwaalike mimi. Tarehe 19 mnatakiwa kwenda kuipokea meli yenu ya Butiama, itakuwa imefika hapa na sio tayari kwa kuanza kazi. Dr. Samia oye! Ndugu zangu, kwa haya yote na yale ambayo yamefanyika Ukerewe na mengine mengi ambayo kwenye mkoa wetu kama nilivyosema tumepata zaidi ya trilioni 5.6, na hapa Ukerewe kwenu tu mmepata zaidi ya bilioni 266 zimekuja kwa ajili ya kufanya maendeleo.
Hayo ni machache tu. Pia kule kwenye visiwa kule kuna changamoto ya umeme ule. Ule umeme wa jua ulio kule ni gharama sana. Sasa serikali inataka kuleta umeme wake wa jua kwenye visiwa vyote Ukerewe. Kuna mradi unafadhiliwa na Benki ya Dunia ambao ulisainiwa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu, na kikao cha kwanza cha utendaji kilifanyika tarehe 22 mwezi wa 4. Huu mradi huu utapeleka umeme wa jua kwenye visiwa vyote vya wilaya ya Ukerewe. Kwa ule umeme ule wa bei mbaya mbaya ule unakwisha kipindi hiki cha Master Key. Ya. Huu mradi unafadhiliwa, nimesema Unafadhiliwa na Benki ya Dunia na unataka kufunga mifumo kwenye visiwa vyote vya Tanzania. Kwa mkoa wa Mwanza watafunga mifumo 8410 na Ukerewe tutafaidika kwa mifumo 5816 katika visiwa vyote vya Ukerewe. Kwa hiyo ndugu zangu wa visiwani huko tunakuja kuondoa tatizo la umeme.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotambulishwa kule, nilikuwa mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Ilemela, mshauri kwenye chama kile kilichochukua mpira kikaweka kokopani kikakimbia. Kilichonifanya nitoke kule, nilikaa nikatafakari, hivi ni kweli naweza nikasimama mbele ya umati kama huu nikasema Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu? Nikaona naikosea sana nafsi yangu na kusimama jukwaani kusema uongo, inabidi uwe na roho ngumu kweli kweli, uwe mbishi kweli kweli. Yaani hata pale kwenye maendeleo na hapa hamna. Hiyo ndo kazi ya mpinzani. Sasa basi, nimesimama hapa kuwaambia wana CCM na wasio wana CCM, kama wewe uko kwenye upinzani, toka huko, hakukufai. Kwa nini hakukufai? Mimi nilikuwa kiongozi wa wanawake pale Ilemela, hicho cheo pia nilikuwa nacho. Hivi pesa za serikali hazijaja kwa ajili ya kuhudumia CCM peke yake kama wanavyowadanganya. Mchakato wa vyama vya siasa, akipatikana kiongozi anaongoza wananchi wote. Sasa unaandaa makundi ya kina mama waende wakachukua zile pesa halmashauri za 10%, unaambiwa hawa wakifanikiwa kupata hizi fedha CCM inaonekana inafanya kazi. Sasa unajiuliza, mimi nataka maendeleo na serikali kazi yake kunifanya.
Naitwa Leonard Babila Simjora, ni kada wa Chama cha Mapinduzi mtiifu kabisa, nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mwanza, vile vile nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa. Ndugu zangu wana CCM na Watanzania kwa ujumla, nimesimama mbele yenu nikiwa nimeshikilia ilani ambayo tulizindua mkutano mkuu pale Dodoma, ilani ambayo imesheheni maendeleo, maono ambayo yataenda kutekelezwa katika nchi ya Tanzania chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Ninaomba nizungumze machache tu kwa namna ambavyo mama huyu rais wetu amejipambanua kwa Watanzania, na niseme ni mama anayevaa uhusika wa mama, tukikumbuka miaka ya nyuma wakati anapokea kijiti ilikuwa ni majonzi, ilikuwa ni wakati mgumu, lakini mama huyu ameweza kuyasimamia yale yote yaliyokuwa yameelekezwa kutekelezwa na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Mama hajabakiza hata lolote, yote yametekelezeka. Ninyi ni mashahidi, mtashuhudia maendeleo, ukianza na miundombinu, mahospitali, mashule, yote yametekelezwa. Ndiyo maana leo ninasimama mbele yenu tena angalau kugusia kidogo kile ambacho kimeelezwa katika ilani hii ya uchaguzi ya mwaka 2025 na 30.